Janga hili la ugonjwa la ukimwi ni moja kati ya magonjwa ambayo yametesa dunia kwa muda mrefu sana. Wataalamu wamefanya kila wanaloweza na inaaminika mpaka sasa dawa yake bado haijapatikana. Kwa nini wewe unaamini ya kwamba E4A9 inaweza ikaleta suluhisho, ingawa kama wataalamu hadi wa duniani bado mpaka sasa hii wameshindwa kupata tiba ya janga hili la ukimwi?
Hilo swali ni watu wengi sana wanajiuliza na wanauliza, lakini lazima utambue Tanzania ni nchi huru. Watanzania hawaishi kwa ndoto ya watu wengine. Tanzania kila mtu anaishi kwa ndoto yake kwa mujibu wa taratibu za nchi yake. Na kila Mtanzania ana haki ya kufanya kile kitu ambacho yeye anaona anafanya. Lakini lazima utambue kila Mtanzania ana uwezo wake wa kuamini kitu na kuelewa kitu na kufahamu kitu chochote ambacho yeye anaweza kukifanya. Shule ya msingi au sekondari au chuo, kuna yule anapata 100 kwa maana amepata wa kwanza, kuna mtu anapata wa pili, kuna mtu anapata wa tatu. Lakini kwa mtazamo wangu mimi, unavyoniuliza, ninaona tu baadhi ya watu bado hawajapata uhuru wa kiakili, kwa sababu anaamini yeye hawezi, mtu mwingine ndiye anayeweza. Kwa utaposema wewe unaweza, maana yake unaweka alama ya kuuliza katika akili yake, kwa sababu yeye ni tegemezi, kwa kutegemea mtu fulani ndio anayeweza, yeye hawezi. Kwa hiyo nilipokutana na watu wengi wenye maswali kama hayo, niliwauliza swali moja tu, anayosema hawezi ni nani? Na kama ni huyu, kwa nini mimi nimwamini yeye? Kwa sababu mimi nafanya kile ninachokiona na ninachokiamini na ninachokijua. Wajibu wangu sasa ni kudhihirisha ninachokifanya ili watu wakubali au waelimike, waweze kuona njia bora ni hii, hii kumbe sio njia bora. Hicho ndio ninachokifanya. Kwa hiyo mimi sio kuwaaminisha tu, ninathibitisha nilichokifanya kuwa inawezekana. Ndio maana kuna watu 280 ukienda kwenye YouTube ni watu 100 na kadhaa wamepata hiyo mstari mmoja, watu 80, watu kadhaa wamepata wiki, watu kadhaa wamepata strong. Maana yake hata hao waliopata wiki nao wanakwenda kuondokana na mstari huo.
Na hii E4A9 imethibitishwa na mamlaka gani?
4A9, na sio 4A9 peke yake, utaratibu wa nchi yetu. Na sasa hivi tumeendelea kidogo, kwa sababu hata hospitali kuna dawa ambazo zinatumika si za kimagharibi, ni zetu, ziko za ndani. Na utaratibu ambao upo nchini, na mimi niupongeze utaratibu huo, ni kwanza dawa yako inatakiwa ijulikane jina la mti huo kwa mujibu wa sheria na utaratibu. Hilo la kwanza. La pili, lazima iende kwa mkemia mkuu athibitishe kuwa dawa hii ni salama. Pili, ufate utaratibu wa kuisajili ili mamlaka husika iitambue. Sasa 4A9 ilitambulika kwa kuongeza kinga ya mwili.
Inaongeza kinga ama inatibu ukimwi?
Swali zuri sana. Ni baadhi ya watu kutokuelewa. Ukimwi ni ukosefu wa kinga mwilini, na dawa ya ukimwi ni chakula bora.
Wa kinga mwilini.
Unapokula chakula bora, maana yake unaimarisha mfumo wa kinga mwilini, unaondoa neno ukimwi. Dawa ya T.R.Msigwa, dawa ya T.R.Msigwa 4A9 inachofanya katika mwili wa mwanadamu ni kuimarisha kiwango cha kinga katika mwili wa mwanadamu ili magonjwa yote nyemelezi yaweze kuondoka. Baada sasa ya kufikia hapo, ukitizama zile kinga zinakuwa zimeongezeka. Tulichoweza kukiongeza baada ya kupata uthibitisho.